Alimalizia Ntimaru kule Kuria East. Mimi nataka kuahidi viongozi wa bodaboda wale wako hapa, a few of you, and you will talk to me. Before this month ends, mtakutana na rais hapa hapa Migori County. Mnanipata? Ama niende nimwambie mtaki kukutana naye? Wangapi wanataka kukutana naye? Asanteni sana. Kwa hivyo tutaongea na viongozi wachache na mimi nitawapanga vizuri mkutane naye, kwa sababu hii ni sekta muhimu sana. Mulimuona Jaoko Oburu na mulimuona Otieno, wale advisors, wale wanashauri rais wako hapa. Wamenitembelea ofisini na tuko na mpango sawasawa ya empowerment beyond financial empowerment. Empowerment includes ideas, empowerment includes partnership, and all those manner of empowerment. So we are together and we must walk this journey together. I just want to appeal to all leaders, hata kama uko na tamaa na ile kiti unatamani ile kiti nimekalia, hata kama kuna mwingine anatamani kiti ingine, sasa tuchape kazi kwa sababu hao wananchi wanahitaji kazi, hawahitaji siasa ya uhiu. Tuchape kazi ama tusichape kazi? Kwa hivyo tushikane pamoja, na tukishikana pamoja tutakuwa na nini? Nguvu. Na wale wametupa nafasi watapata faida. Kwa hivyo tuchape tu kazi hivyo, na kila mtu atapata wakati wake wa kujitetea. Mimi naomba tuifanye kwa amani na tufanye bidii ili watu wote hapa Migori County wapate faida na wapate huduma ya kutosha. Sasa Secretary General, nakushukuru sana, na mimi I understand you when you talk about mambo ya ODM. But I also want to give you a practical challenge that we have. As a county leadership and as counties, the Constitution dictates that we must work together with the national government. Because hii county ya Migori ikianza kupingana ama kupigana na national government, nyinyi mtapata maendeleo kweli? Katiba 185 to 188 inasema tuhusiane vizuri. Sasa mimi ukiniona nikisema rais achape kazi na yeye anachapa kazi na mimi nachapa kazi, akitaka tano tena mimi nataka tano tena, kwa sababu inasemekana ni kazi, si ndio itaturudisha? Kwa hivyo hapa Migori County tumeamua sisi tunatembea pamoja, sio kisiasa, ni kikazi. Na unajua sisi wana ODM wa hapa, we are broad. I want to tell you that ODM is so broad, but in Migori County we are broad in terms of political party persuasion and formation. Umeona mandugu zangu hapa wengine ni watu wa UDA. Kuna wengine wa vyama tofauti tofauti. Kwa hivyo Rais na Raila Amolo Odinga wakisema broad base ni sawa, it works very well for Migori County. There is no other way of including everybody and all in terms of service and in terms of development in Migori County other than the formula of broad-based government. So Migori County, si mnapenda broad-based government? Hebu nione kwa mkono wale wanapenda broad-based government wako hapa. Kama kuna shida huko ndani, mimi nawaomba mtumie ujuzi yenyu, ujasiri wenyu na mtumie mbinu yenyu ili mtatue huko, lakini hapa Migori County ni vizuri tushikane. Tusiposhikana hatutapata mingi vile tumeanza kupata. Ber kose ok ber. Na mimi ningependa kusema ya mwisho, alafu tuchange tu. Waheshimiwa nyinyi wale mko hapa, the members of parliament, both Senate and National Assembly, I want to plead with you. I want to plead with you to understand that functions have been devolved to these units, but funds have not been devolved. Hao watu wa bodaboda wakati nilitembelea walisema mabarabara za Migori hapa ziko mbaya, na wengi wao walisema wataki kulipa ushuru. Mulisema ama mkusema? I want to tell you that the roads of Migori County that are called county roads, The ones that are 9 meters and beyond are 5,033 kilometers. I also want to tell you that the ones that are 7 meters and below, na unajua hao watu wa bodaboda wanaenda kila sehemu, hata ile inaitwa Otuchi, are 7,461 kilometers. To maintain a road in Migori County that is 1 kilometer, that is that wide, is 1 million per kilometer. Ukijumlisha shida hizo zote, we need 10 billion on roads every year. If you do not give us that money, tafadhali kama we ni mjumbe na uko na tamaa na hii kiti yangu, wacha kuchochea. Wewe tafuta pesa utuletee, alafu tujenge mabarabara. Boda boda oye! Na mimi nikimalizia, kwa sababu ni lazima niongee mambo ya Sony. Niongee ama nisiongee? I also want to plead with the members of parliament, particularly National Assembly. When you come here and talk to the farmers and everybody, remember you legislated yourselves out of the legislation that is now leasing Sony. Hao wenyewe walijitoa kwa hiyo sheria. Lakini kitu muhimu is Sony must run, Sony must do well. That is when everybody else will do well. Mimi binafsi am supporting the leasing, but I also want that it takes into consideration all the matters that Walter has raised, Nyamita has raised, Eddie has raised, and all of us are raising, because our people need income, the factory needs to be run well, and everybody needs a win-win situation. Awacho kose ok awacho? Ber kose ok ber? Koro wagik e thuolo mwadwa timo, mwadwa choko. Koro e thuolo mwadwa choko ka donge ng'ato ka ng'ato kel something. Kila mtu alete kitu na nyinyi mupate vitu. Ber kose ok ber? Bas, unajua mgeni wa heshima ametumwa na watu wengi na watu ambayo wako na uzito. Na mimi kama.